Dusty terrains and preparing for all that from Namibia back to Kenya. And to a conversation that you've definitely been waiting for. I can see quite a number of your feedback on our YouTube live chat. Steve Anjo anasema nimefollow nikingojea hiyo story ya bikes. Calvin anasema watching from Kajiado. Anasema yes, sasa naweza tulia juu watu nilikuwa nataka kuona naona wamefika. Na yes, definitely wamefika. Micah Baraza Wanjala, he's a coach and founder of Micah's Riders Training Academy. Once more, asanteni sana for your patience. In the middle, yeye ndio mdosi Derek Mwangi, founder and CEO Nduthi Culture, as well as Russell Otieno. Ni Russell ama Russell? Russell Otieno, Secretary General wa Nduthi Culture. Micah, I'll start with you on this hii swali. Na ni kitu watu wengi wamekuwa kifollow up. TikTok nini ili blow up on social media, hiyo the whole journey ya kwenda Othaya 28th September. To show hii story yote ilianzia wapi before actually mseme, because hata mkiangalia pages zenu mlikuwa mmesema make a whole prayer, mmeambia Saja utuweke vizuri tufike hadi Othaya hii 28th, mkaambia tukujeni na donations, but hii story yote ilianzia wapi? Because I know there's definitely planning na nini. Hebu tuambie.
Right. So I think the best ule atakuwa na comprehensive answer atakuwa chair, but ile najua what I can give ni kumekuwa na charity rides. Nakumbuka kulikuwa na ile ya Embu, kulikuwa na zingine Nakuru, kulikuwa na ingine Bungoma. So out of those charity rides, ideas zinatokea who else, juu ni kama watu wanaenda charity, orphanage homes and all that. So then Kaluma Boy vile ame show up pia kwa TikTok, ako na following na ako pia na platform hapo. So alikuwa ameweka story yake vile ana go through, and I think that's where chair and the rest of the family waliona huyu kijana wacha tumshikilie na ile ubuntu, ile roho ya Ukenya. Naam. Yes.
Dero, hii story yote ilianzia wapi, planning na nini mpaka what is it about Kaluma yenye nyinyi as Nduthi Culture mliona lazima tusimame naye?
So as I said, sisi huguzwa sana na boy child. Boy child huachiliwa sana. So Nduthi Culture actually it's not, this is only the social part mmeona. Kuna economic part bado. Bado ni economic rescue ya vijana. So for Kaluma ilikuwa the social impact. Unaona tuliona amepostiwa video hapo na msee anaitwa CID Kiambu Road. So story yake ilitu inspire juu some of us tunapitia shida almost similar kaa yeye, so hatuwezi feel poa kijana kaa huyo like anapitia hiyo zaidi tena kuharibu tena, unaona ni anachunga baba yake, so ikatuguza tukasema hapana, lazima asikie poa. So that's the social impact. Economic impact ya Nduthi Culture huwa mingi. Tuko na Nduthi Culture actually, si hizi ride ni the, yani umeona tu tukipatana inaanzia from bike pimping. So unapata bike moja imeemploy vijana kaa 10. So hizo bikes zikiendelea zikiwa mingi unapata that's a whole economy, yani vijana wamejiajiri wengi sana. So nimesikia ukiongelea maneno ya creativity, so imagination ndio limit yetu sasa. So hiyo ndio naweza sema imagination ndio limit tu. We do
Because hiyo the whole bit of hata impact, hiyo journey yote ya kwenda Othaya, najua mlikuwa mmeweka set targets zenu ni nini, una feel kama mliachieve ile kitu iliyopeleka Othaya?
Yeah, tuliachieve. Kitu ya kwanza tuliona ule kijana, hiyo ndio ilikuwa best feeling kwanza kumuona. Alafu tukiingia ule kijana hakuwa na kitu, tukitoka alikuwa milionea manze. Sidhani kuna achievement ingine mtu anawish kama apate, yani ilikuwa too great. Hiyo mia mia, 500, 200, thao nini, ikakuja ikakuwa hiyo pesa yote. Kijana akatoka block. So tulifeel tumesikia, yani tumesikia fiti venye amefeel fiti. I hope pia mali yako kaa naona hii ajue pia watu walikama walijitolea. So pia siku yenye atasikia kuna mtu anahitaji usaidizi, asikuwa amejitolea pia, Yeah, rudisha tu mkono.
Pia rudishe mkono. Russell, mlilearn nini kutoka hii nini? Hiyo story yote tu ya Kaluma kwanza, hiyo safari yote, and particularly kitu mpya yenye mmekuwa mkipiga social impact zingine before, ameongelea za Embu nini, Hii ya Kaluma specifically iliyofunza nini?
So hii ya Kaluma, to begin with, imetufunza a lot of things. Sababu more kwa vitu tumekuwa tukifanya, yes, tumekuwa tukifanya more similar to him, to venye tumemfanyia, but si kama exactly venye tumemfanyia. So naona tumekuwa tukiventure more a lot in charity, kusaidia sana sana watoto, na tunasahau sisi vijana wenyewe, venye umesikia chair amesema, sisi vijana wenyewe, sisi kama boy child tunasahaulika sana. So kitu tulilearn kwa huu boy ni sisi kama vijana tukishikana tunaweza fanya kitu moja kubwa yenye wasee wanaweza shangaa. Kama wasee wanaweza raise do peke yao tu kiao, hakuna politician yote ako hapo katikati yetu. Like tuna learn sisi wenyewe tunaweza tukipata hiyo platform ya kukaa pamoja, sababu ukipata hesabu kutoka Nairobi mpaka Othaya sio rahisi na nduthi, sio rahisi.
Kweli.
Na wewe huyu mtu ameacha shughuli yake ya hiyo Sunday, for example, Sunday kuna shughuli mingi, maboi wako na shughuli mingi. Unajua kawaida vijana Sunday ndio siku yao ya kusere, ya kutulia labda na mama, unaona. Lakini sisi tumeamua huyu kijana story yake inatutouch. Juu ukiangalia story kama ya Kaluma Boy, maboy hata sana sana ukiangalia hiyo age yake na hiyo kitu anafanya haziendani. Si uongo, haziendani, lakini ame narrow down juu ugonjwa imekam. Si ati kitu ati baba yake ati ni kitu imekam. Na sasa lazima haezi achilia baba yake sababu ni mgonjwa. Unaona? So hiyo kusaidia baba yake na kutuonyesha kama baba yako ni msick, usimwachilie, move on na yeye na ukaze na usimame na yeye mpaka ile dakika ya mwisho. Sababu hata ule baba ya ule mtoto sahii akikaa mahali akona at least one two anaweza anzia wapi, anafurahia kama sio mtoto wake yeye angeweza. Mtoto wake angemwachilia venye labda wengine wanafanyaga, angefika hiyo point. So si tulilearn a lot sana na tukajua it doesn't matter kitu yote unafanya, wewe zidi kufanya. Sababu Kaluma Boy angekufa moyo, labda sisi hatungewahi mfikia, hatungewahi muona.
Yeah, true.
So kitu yote boy anafanya, wewe zidi kupush. You don't know who is watching, you don't know who is seeing whatever you are posting. So continue posting your work.
All right. Aha. Na baraza, kuna kitu fulani interesting ilifanyika mkiwa huko hivyo. One of the politicians huko hivyo alisimama kwa podium kamwambia zi ubongi hapo hivi. Akaanza kubonga kiasi, akamwambia zizi hataki kusikia story. Brings me to hii conversation ya young people and particularly hata wasi riders kutumika na politicians na all that. As Nduthi culture, is it something zenye mko very wary on the use ya politicians? Because I mean tunaelekea 2027, so tunaanza kuona madonations hapa na pale, tunaanza kuona hata senje ni kama imepimpiwa some political parties nini nini. What do you think about that?
Basically vile Russell ameongea kuhusu mavijana kuona tunaweza fanya hiki, tunapigia shughuli bila any support ya politician yeyote. I think that wasn't the platform for anyone. It didn't matter who you are as a politician. Hii ilikuwa platform ya vijana, tumekuja pamoja na tumeonyesha the world, by the way, mnajua ni aje, sisi ndo tuko na power. Sisi ndo, apart from vile kuna news umecover na one of the jamaa amesema Bob Marley alionyesha na politicians wako na power ya kudivide, lakini sisi tuko na power ya ku unite.
Unite.
So hiyo unity hiyo yenye ilikuwa imekuja, we didn't, I don't think alikuwa the right person perhaps at the wrong place.
Sema tungekuwa Bob Marley sasa hapa.
Hapo sasa ingeweza iko platform ya nini. So also ni ile pia kugive respect to the whole culture, to the culture being dragged kwa hiyo story ya vile umeguzia 50 shillings, umepimp sijui hizo ma political whatever.
Because tuongee ukweli, at the end of the day bocha litabidi udishi.
Yes.
Umepewa kapa fulani, let's say 10 Gs ama nini, ukaambiwa hebu ni mobilize watu kaa 10 hivi nini, kila mtu akule ngiri, akule thao.
Vijana.
Sometimes itabidi hii sheng yangu ni mix na watu wana watch from kule majuu ndio waelewe. Kila mmoja apati 1000 Kenya shillings. Unadhani itakuwa na influence fulani? Tusikie kutoka kwa CEO.
Haitakuwa na influence kwetu juu most of us tunafanya shughuli zingine apart from biking. So biking hii ni fun activity kwetu. Hii ni leisure, hii ni part time. Yani unapata mtu ni mechanic ako na bike. Mi ni barista na coffee roaster niko na bike.
Ah,
So mi na mwanasiasa na dhao yake hatuwezi patana, haiwezi nijenga, labda ulete maziwa mzuri.
haikujengi mahali.
Hapo ndio utatupata. But the creativity iko hapa ni very serious, very very serious.
Hizi trends za bikes unaona zimetoka hapa Nduthi Culture, from lighting, aluko, hizi rims zenye mnaona, graffiti. Hii tu ni moja moja idea huyu ya huyu ya huyu, tunashikanisha inaingia kwa nini moja. Hiyo idea kila mtu akishika yake, unaona kuna mtu anachora bike kaa 10, si hapo amejicreatea job. Haya, huyo akimaliza kuchora anapelekea mtu wa kuweka aluko board. Huyo amepata kazi. Aende kwa fundi wa wiring, huyo ni mwingine. Mwanasiasa ataingililia wapi hapo?
So
Mwanasiasa hutu target juu tuko idle, hivyo ndio naweza sema.
lakini so Mwangi, wacha nikuulize hii, because earlier tulikuwa tumesikia kutoka former CJ Chief Justice Maraga akiambia mayouth tutoke from online politics tuingie ground to actually register as voters. Sasa mmetuambia venye mnapiga social impacts zingine amazing, and salute to all of you. Lakini role yenu ni gani when it comes to awareness ya mavijana? Mnatoka hivi mnawaambia, unaona ile design mlienda hadi Othaya, the same way hadi venye leo mlifika hadi JCM. Hiyo design ya kupush mavijana tuendeni tukaregister as voters iko kwa plate ya kitu mna plan kufanya?
Yeah, true. By the way, kuvote ni haki yetu. Kila kijana lazima avote, kila mtu lazima avote as long as uko over 18. Juu choice yako ya leader ni wewe. Hiyo ni personal question ya mtu about mtu mwenye unataka, hiyo ni about wewe. So kitu ingine watu hawajui mbona vijana wanakuja hivi ni most of us tumetoka from crime tukakuja to creativity. Hiyo ndio kitu watu hawajuangi. A few years back, 2018, 2019, hizi bikes mingi zilikuwa zinatumiwa kusnatch masimu hayo.
Okay.
Saa hii ndio hawa ndio wanaenda kusaidia kijana mwenzao. So wakikuja hivyo, huyo ana inspire huyu, huyo ana inspire huyu. There's power in goodness. So hiyo ndio naweza sema, goodness is what motivates us.
Nitarushia Russell hiyo swali bado.
Yes.
Hizi ni conversations mnakonga nazo mkiwa in your numbers hivyo, mko 500 plus nini, mmesema mnafika mahali ama tu ile ni Sunday tu mmerelax mahali, mmejibamba, mnaongeleanga hizi vitu za the politics that it is, because at the end of the day mtataka kuchange venye vitu ziko.
Exactly.
But conversations za hata mnaulizana, wewe umechukua voters card, hebu ende ufanye hivyo, mnakuwa na hizi conversations?
So apparently vile hii shughuli ya kuregister voters imeanza, tumekuwa of late na hiyo shughuli ya Kaluma, of which sahii tumemalizana na hiyo Thanksgiving. So tulikuwa tumekaa chini sisi kama viongozi tujue which is the way forward ya venye tutafanya hii registration sisi kama culture. Unajua sasa sisi kama culture sisi, how will we make sure vijana wote wako na hizi bike za Kinyambi na hizi mataa wote wameregister, sababu tuko na numbers na hizi numbers haziko tu kwa online, lazima tuziweke kwa debe. Na tulicome up na strategy moja. Tulikaa chini tukasema wale viongozi wako Nairobi, tuko na 17 constituencies Nairobi na tuko na 85 wards. Kwa hizi 17 constituencies za Nairobi, kila mmoja wa Nduthi Culture ako kwa hizi constituency. Like mimi sinatoka Embakasi Central, huyu anatoka Embakasi North. Sasa mimi nitaongoza wale wako Embakasi Central, tuende to the nearest place within Embakasi Central to register hao bikers wa hapo. Mmoja kama tuko na wale wa West, wale wa Dagoretti, wale wa Karen, tuko na mpaka kama kocha anatoka Karen, tuko na wale wa Lang'ata constituency. So kila mtu kwa constituency yake atakuwa na register numbers, na tutaambiwa kama we mtu wa Embakasi Central umeweza kuregister how many bikers wa Nduthi Culture from Embakasi Central constituency. So that tukae chini tukifanya mapping, sababu sisi pia kama watu wa Nduthi Culture tunataka hizi seats, sababu tunataka hiyo power na tuko na power sababu tuko na numbers. Numbers ndio power, so tuturn hizi numbers to hiyo power yenyewe, juu already kwa hii masaa ukipiga hesabu tuko na Nduthi Culture ndio the mother of groups. Nduthi Culture is the mother. Hiyo ndio sasa universal inatuweka sisi pote pamoja. Hapo ndani tuko na zile za KPA, tuko na Nduthi Republic. So tuliona tukifanya hii registration fiti to level hata to make sure kwa hizi 85 wards tuko na kila mseko kila ward mwenye bado tukinarrow down to ward bado tuko na watu, sababu unajua tuko spread all over. Tuko na all over the country and to begin with Nairobi kwanza.
All over the country ama Nairobi?
Sababu unajua lazima tutengeneze nyumba ndo tutoke nje.
Kuna members wangapi wa Nduthi Culture?
Nairobi. So far
No, Nairobi na pia the whole of the country.
257,000
257,000 the whole country.
Exactly.
the whole country.
The whole country.
Okay.
So we have numbers. Ni venye
So,
And counting.
si unaweza tusaidia kujibu hii. Does someone pay ndio kuwe member? Registration ya ndio mi nikuwe niko na senke yangu mahali nafaa kuregister nikuwe part of nyinyi, ama how does it go?
Actually, Nduthi Culture was one of my ways of reaching out to young men. So kuna registration but ni free.
Okay.
Aim yangu ya kwanza ni kureach out kule kijana ajijue kwanza. Asifikirie maneno ya crime ama anything, ajue kuna mtu kaa yeye ako na bike anaweza fanya shughuli kaa yenye anafanya, unaona, anakuwe creative na ikuwe kitu kubwa. So registration iko ni free, tunakuanga nayo ni online. Yeah, we know our bikes, bado tuko na designers, not just bikers. Kuna watu pia wanachora, tuko na magarages pia, watu wana participate kwa hizo garage, so it's a big community, naweza sema hivyo, a very very big community.
Okay.
Yeah.
Sijui nilikuwa nimekukatiza what you're saying, but hata ukiendelea na hiyo 257,000 ni a big number na kukosangi zile rotten tomatoes mahali kwa kibasket.
Yes. Exactly.
So mna discipline aje? Because unapata kuna wale two individuals kiasi kiasi wataanza kutumia hiyo umbrella ya mimi am part of Nduthi culture kutumia kuingia into magangs, na tutakuwa tunaingilia hiyo topic, taanza nayo baraza, but tujibu wewe kwanza.
So sisi kama Nduthi Culture for so long, unajua tumekuwa tunaekewanga sisi ni wale vijana wabaya, sababu for example ukiona nduthi 10 ziko kwa barabara, ziko na kinyambi, ziko na taa, kwanza venye zitakuja, kama we ni muoga yenyewe huwezi taka kukaa hapo.
For purposes ya watu wanatuwatch huko majuu, naweza wa explainia kinyambi ni nini na nini na mataa na hizo.
Okay, for the exhaust pipes, for example, when we have 10 bikes on the road, zenye the ones that are pimped, yenye tuko na exhaust, we have exhaust pipes, we have the light bar lights, tuko na whatever, the music.
Okay.
So hawa wasee wanaonanga sisi ni threat kifulani. Like unaweza, we can pass somewhere, you see people hiding their bags, you see ladies hiding their bags, you see men, they don't want to, some of them wako scared in some way. So sisi tulikaa chini tukasema ndio hizi zote tuanze unajua sisi tunatafuta long term solution kwa hii kitu, sababu we know where we are heading. Ndio hizi zote zikuwe ati ziko nyuma yetu. Sisi kama Nduthi Culture, whenever we are organizing trip, everybody is responsible. Sababu for example ukiangalia hakuna biker wetu yoyote mwenye ako na bike na ana account yake hata ya TikTok ama yani hiyo ya awareness, sababu unajua hii bike yako ni riski kukuwa nayo kwa wengine juu wale watu wenye wajaelewa. Unaona, juu yeye anakuona kama threat kwake. So ndio akuja kuelewa na huyu ni ndugu yangu, tunaweza kaa naye tu reason naye pamoja tusaidiane, ni ngumu. So sisi tulikaa chini tukasema juu pia tuna deal na watu wamereform, watu walikuwa criminals, walikuwa wanafanya vitu zao, walikuwa wanauza vitu zao za hatuelewi, watu tofauti tofauti. So sisi tulikaa chini tukasema whenever we are organizing trips, hakuna kitu yoyote kama yani yenye tutafanya kwa hiyo trip yenye itatuchafulia jina, sababu we've had a lot of groups hapo nyuma. Groups kama kina Mochada nini ziliharibika sababu watu walikuwa wanachoma. Tumeenda trip, utapata sisi wenyewe tumeenda kuorganize charity, lakini ile tumeiba huko ni mingi. Unaona, watu wameiba huko ni mingi kushinda ile tumepeleka back then. So tulikaa chini na chairman tukaamua moving forward tunataka kila mtu anakuwa responsible. So I would wish that next time one of your presenters akuje tukiwa na event, aone venye tunakonga kwa barabara, tufike event na turudi. Sababu saa hii kwa Nduthi Culture we are not a threat, we are not, hata tukienda mahali yoyote, hata from Othaya ukienda, nobody mwenye alisema ati aliibiwa, unless sisi wenyewe ndio tutatokanga na majeraha ile ya mtu wetu alienda labda alianguka kwa barabara na nduthi, labda something like that. Yeah. But sisi wenyewe kuharibu jina yetu yenye tumefight, unajua tumefight sana kujenga hii, ukiona kenyewe CEO amepitia, amefight sana. Kuna wakati hadi kulikuwa tuna bike moja imepimpiwa na ulikuwa ukionekana na hiyo bike, I swear to God unalala ndani. Unaona? Juu ya venye inakaa. Makarao hajai accept, wanashindwa hii nduthi inapiga piga kelele hapa ni ya nini?
And speaking of makarao, coaches,
Yes.
Yes.
kuna tagline mnatumianga, mnasemanga "We are not gangsters, we are bikers into the culture."
Yes.
Lakini I mean, vile mi nikiwa nimetulia mahali Thika Road nini nione gang kubwa, sitajua au ni kina nani.
Exactly. Yeah.
So do you partner with the police ndio hata mnawaalert, mnawambia kesho tutakuwa tunaenda mahali na hali, so in case mtakusikia crime mjue maybe si sisi? How does that work?
So imekuwa a progressive journey. Kitambo ilikuwa ni maboys tupatane twende, and then group ikigrow, unaona kuna tension, extra tension that mna attract. So nowadays I actually come on board kwa Nduthi Culture courtesy of chair Biker Nairobi Brayo in the likes of G-Unit. I come on board on safety matters. So mimi ni MSI certified, that's Motorcycle Safety Institute in South Africa, na pia NTSA certified. So I'm also serving currently as a Private Bikers Association of Kenya lead trainer. Na from the bikers, private bikers, kuna kuga na ile decorum, riding in a formation. Na tulikaa tukaona hawa vijana wanaenda magroup ride. Kwanza ile nilienda WRC Naivasha, wali pull up and I was very proud of, by that time tulikuwa tumejuana na chair and I looked for him actually. Now later on tukapatana, nikasema, "You guys did a very well trip, but is it possible tupige trip moja bila accidents?" And the answer was like, "That's our dream." Now that's where we came in. Now it's been a work in progress, whereas tukikuja on board tuna train, training tulikuwa tunapatia ni free of charge, but the only entrance thing was the helmet. So saizi at least ukiangalia most of our, by the way, wanarudishwa. If you show up without a helmet kwa group, unarudishwa. And then ika progress to the level that who are you? Kazi gani unafanyaga by the way? Bro, unafanya nini? Shughuli gani? So at least we know each other, we ni designer, we ni nani. Na pia chair anatumaanisha watu wake wana follow up who, what you do, so that isikuwe wewe unakuja hapa kujificha na wewe ndio unakuja kuchomea the entire. So ika grow to the level that kuna chair, I think chair partner anaitwa Gaddafi. He's very well known, na pia chair hapa kupigia kama Embu, napigia OCS wa Embu. We have a charity here. Tuko na ride, ama kama ni Nakuru, napigia OCS wa Nakuru, tuko na ride, tuna expect namba fulani kukuja. So mkituona ni sisi na tunapita, tafadhali tupeni safe passage. The last one ya Embu, I think kulikuwa na officers walikuwa on the ground, around three officers wenye OCS alipeana, endeni mumani hiyo area. So it's been ile siasa inasemekana around ni, kuna kaukweli, but ilikuwa ishapita. As of now, Nduthi culture imechange completely, na tuna wish ifike to the level that everybody will be want to be part of the Nduthi culture, right? So yes, to yeah.
And speak of everyone wanting to be part of that.
Yes.
Wana CEO, utapata kuna the bodaboda circles, because ukipitanga most places, ma stage nini wanakuwa their own circles, then now zina form even larger circles za, let's say, wards ama constituencies, na pia even the private bikers wako na their own. So mshaipatana na some confrontation, mmepita mahali alafu kuna wale wasee wa nduthi wako hiyo area wanashangaa au ni kina nani, and how also do you onboard them? Wanawajoinaje? Ile design unawambia, "Relax, sisi ni akina Nduthi Culture, mnaweza tujoin hivi."
Actually hatujai fukuzwa na riders wowote mahali. Most of them actually unapatanga kuna wenye wako kwa bodaboda wanatujoin, wana participate kwa event zetu. So our platform ilianza online, so from online ndio imeprogress hadi kwa ground. Vitu kaa hizo unapata mtu vitu kaa TikTok kila mtu ako nayo. So we have our celebrity bikers wenye huku ni kaa promotion yetu. So mtu kaa huyo akionekana ametrend TikTok aji unit veni nani, kuna huyu mtu wa boda pale pia anataka next time akuja kuwe na bike kali kaa hiyo. So next time tampata amechoresha bike atuambie nataka kujoin trip yenu. From hapo unapata pia amekuwa celeb kivyake. Kidogo kidogo inafika hata place hata yeye anatoka hiyo stage anakuja saa ana create another thing. Yeah.
Right. So niko na kaa 5 minutes hivi before tumalize, na both nyote ni mko big sana on TikTok na the use ya Gen Zs kutumia TikTok as a whole revolution. Hiyo bit ya Kaluma 1, there's a whole conversation ya kujenga hosi yenu, hiyo ni number 2, na even other ideas. Jui in Tanzania Sekjen, Russell, what do you think about hizi ideas zenye Gen Zs come up with pale TikTok na venye nyi huzi champion hadi mna actually mnazi implement? Unadhani zitakuwa fruitful at the end of the day? I mean, kuna zenye tumeona zikiwa fruitful, but then ni nini ita build up hadi zikiwa fruitful?
So mi apparently nashukuru sana sababu unajua TikTok si ni ya juzi, ni ya kukam. TikTok ni ya kukam, but TikTok imepatia vijana wengi platform juu kama sio TikTok hatungekuwa hapa. TikTok imepatia vijana wengi platform, na mi nasema kijana akitumia platform yake vizuri, amplify sauti yake, amplify whatever he can do. Na sisi kama vijana, najua nimepata tu platform ya TikTok, nimeweka video yangu pale. I need more than that. Na when I'm doing this, I don't know who is watching. So mimi ningesema hii platform venye imekuja, sisi kama mayouth na mavijana wote tuzitumie vizuri na tuamplify zile vitu zitatusaidia mimi binafsi, sababu lazima uweke personal interest mbele na uweke interest za wenzako. So tukiweka interest zetu pamoja, mimi na za wenzangu, na tusaidiane na tusupport kwa hii platform imetoka, hakuna kitu haiwezekani. Hakuna hata kitu moja haiwezekani, sababu unajua mi nakuambia we've done a lot of things. Kaluma is just one of them that you've seen. We've done a lot of things, good things zenye zingekuwa ziko hapo on table, ungekuwa na smile. I promise you.
Dero, watu wengi watasema stories nyingi zenye mavijana watakuwa nazo TikTok ni stories za jaba, ni fun tu. Utawambia nini?
Ai, kitu ya kwanza wajue most of us tumekula vitabu mbaya. Mi nimesomea Makerere, unaniona hapa. So we have ni a bunch of unfinished dreams, so ideas bado ziko, we are still bright, ni venye opportunity tuko nayo kwanza sahii na ina concentrate na bikes. So si tu ni kaa nyinyi, we have bigger dreams, we are creatives. Msichukulie vibaya. Bado si ni vijana wenyu. Yeah, true.
Baraza, nitakuuliza hii swali ya mwisho before nipate final thoughts zenu na pia social zenu. Hii ni kitu what most politicians na watu wako millennials into mababy boomers wamekuwa wakisema, Gen Z mnafaa msikize wabigi wenu, mpate mentorship and all that. What do you think about that? Na if mta accept mentorship, ni mentorship aina gani mtataka?
Good question. Quite inakuwaga very sensitive, but tutaiweka. Anybody and everyone requires your mentorship because huwezi ingia kwa line any industry yenye ujui unaingia na kifua. But also hao wenye wanatumentor inafaa waelewe, tunawaelewa wamezaliwa time online star haikuwa, na pia watuelewe our thinking has to be as fast as the 4G ama 5G vile penye tuko. So as they try to mentor us, wasikam na ile ya ma 90s 40s before the Second World War, wakwe up to date. Kuna ka research tu kidogo, AI imecome into the play, but mentorship, that's definitely anybody out there, ukuwe wewe ndo mzee ama ukuwe ni kijana. Na pia ile naweza ambia vijana kuhumble na kusikiza advice, iye na it gets you going for sure. Yes.
So last thoughts zako unaweza ziput in a sentence, ile ataka ni quote yenye msee amekuwa kiwatch but maybe anaweza maliza na hiyo.
Perfect. So for me, safety is everything. Na nasemaga a helmet will definitely save you, but beyond the helmet na riding gear, training. Training ndo inakuwaga muhimu. So tunakuwaga na training yetu ya Nduthi Culture na all other guys wanakuja, and the main thing inakuwaga tu once ukisha train una realize there is beyond riding a motorcycle, there is more. You realize motorcycle kuride ni 10% hands and feet, 90% eyes and mind. So tunaambiaga watu wa nduthi ati tukinunua bike tunaacha akili, tunapewa helmet. Tuna reverse hiyo story.
Aha, okay.
Tunaendea bike lakini akili yote tuko nayo where we are.
Uko nayo hapo.
So safety all the way. Tutumie akili, tusiogope all the time tukiwa kwa barabara.
Right.
Na arriving alive is the best gift you'll ever give to you and your loved ones.
Shukran.
Thank you.
Dero, in a sentence, unaona youth anafaa asikize nini kutoka kwako leo?
So Mi nasema tu vijana wapewe chance. Tupewe tu chance, the time is now. Walisema viongozi wa kesho ndio hawa sisi sasa. Tunaongoza vitu kaa hizi zinastua serikali, si mchezo. Tushaanza kuongoza saa hii. Manze, tupewe tu hiyo chance, include us, participation, public participation to include. We promise sisi wabaya, we listen, si ni watoi wenyu bado. Most of our politicians ni rika ya wazazi wetu, our grandparents, so tunawaheshimu. So ni hiyo tu.
Sawa sawa. Asante sana. Russell, tumalizie na pia ukimaliza unaweza tuambia, cause tumekuwa tukiwatch since 10 ikianza, watu wako definitely curious na joinaje, kuna senke yake, kuna nduthi yake, but anashangaa na joinaje Nduthi Culture.
Yes.
So word of advice yako, alafu socials, mtu anajoinaje, tumaliza.
Okay. Okay, mimi nilikuwa kabla sijaenda hapo nilikuwa nataka ku brief something yenye limekuwa ikihappen hapo kwa frequent weeks. Ni zile watu wa nduthi wanachoma magari za watu kwa accident. Hiyo imekuwa ikihappen, but sisi kama Nduthi Culture we are not part of that. Sisi tumekuwa tukienda trip, magari zinagonga vijana wetu, wengine hadi wanakufa, wengine hadi wanavunjika mbaya, but hatujawahi chukua law on our hands. Hatujawahi choma gari, we have clips, ziko TikTok, ziko kila mahali, watu wakipata accident tukienda hosi mpaka tu revisit, mpaka tu make sure wamepona, nduthi zishughulikiwe. Hatujawahi choma gari ya mtu na hatutawahi choma, na mtu yote mwenye atachoma gari ya mwenzake is not part of Nduthi Culture. So mimi ile last statement ningependa kuacha nayo vijana ni saa hii ni youth for youth. Kijana asaidie kijana mwenza, hakuna kitu ingine. Kijana asaidie kijana mwenzake, ikiwa ni kijana wa kike, kijana wa kiume, saidia kijana mwenzako, tutafika kwenye tunaenda. Alafu social handles, mimi kwanza unajua kuna wasee wenye tukikosa kuwa big up sijui kama tutakaa huko na amani.
Tutakaa na amani.
Wanajua Jaluo mnafika TV47, waambie tumewarank sana na tunawatambua sana kama Nduthi Culture, kama umetukuja mpaka mashinani wakatupata, waambie tunawarank. So manze jo, Maxi, Maxfit, big up, big up madesigner wetu wote, tukianza na Lorenzi Kitengela, tukienda Joe Ida, Rongai, Blake hapo Masimba Junction hapo Kayole, na tuko na Jonte wa Dandora. Big up sana madesigner, mmefanya kazi safi sana, mabikes, na kuna Finn Customs. Big up sana, kazi mmefanya ni kazi safi. Vijana bike zinang'ara, asanteni sana. Na kuna ukale kina wale mabloga wetu, kina Veini, kina G-Unit, kina Peaky Blinders, wote. Zetu zetu garage ni jeshi yetu.
Haya.
Zetu zetu
Zetu zetu.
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 Malize na socials.
Social media naitwa TikTok ni Jaluo Kenya 1_Ruzel. Ukienda IG pia ni Jaluo Kenya 1_Ruzel. Ukikuja FB pia ni same. Yeah.
Sawa sawa. Na pia ya Nduthi Culture.
Nduthi Culture Dero, Nduthi Culture tu hivyo.
Nduthi culture.
Hivyo tu Nduthi Culture.
Nduthi culture.
Nduthi Culture.
Shukran sana majamaa. Thank you very much for having this particular conversation. Na hata tukiendelea na, mtaanza kuchukua nini zenu, ma helmet zenu. Tunaondoka tukitoka hivyo na Senke. Asanteni sana. Mika Baraza Wanjala ni coach na founder wa Micah's Riders Training Academy. Asante sana. Derek Mwangi, founder CEO wa Nduthi Culture, as well as Russell Otieno, Secretary General wa Nduthi Culture. Asanteni sana, asanteni sana to the whole team that made this production possible. Nitaacha napanda senke nani?
Any?
Eni?
Na uambie wangoje Goat Rally season 2. Goat Rally season 2 coming soon, na inakuja ikiwa mbaya sana, yenye ikitokea najua hata wewe utaiona utaniambia hii ndio Goat Rally uliniambia. Iko riko inatoka soon.
Sawa sawa.
Aya.
Haya, asanteni.
Big up Nduthi Culture kila mtu.
Yeah.
Nyinyi ni familia moja kubwa, tunawapenda nyi wote. Asanteni kwa kila mtu alikama up leo kwa Kaluma. Tunashukuru manze. God bless sana sana sana.
Kila leo.
Sawa sawa. Good night, good people. Asanteni sana. Muamkie kesho asubuhi kazi bande. Wacha mimi niende, tuende tulale.
Aya.
Good night.